Haina shughuli exactly.
Tuongee lugha moja.
Tuongee lugha moja. Sawa sawa kabisa.
Mm. Okay.
Ndio.
Na haya maonyesho yameanzia Tanzania au kuna nchi ambazo tayari tushatembea?
Kuna nchi mbili ambazo tayari tulishafanya kama taifa la Ghana, nayo ni Misri na Kenya.
Mm.
Lakini kwa Afrika Mashariki Kenya ndio ilikuwa ya kwanza mwaka jana kwenye mwezi wa Julai hivi.
Okay.
Ya, na imekuwa na matokeo chanya, na ndio maana ikaonekana kwamba ni vema waweke juhudi waje kufanya hayo maonyesho vile vile hapa Tanzania baada ya kuona matokeo yale yaliyotokea Kenya.
Tanzania.
Kenya. Na tunatarajia wafanyabiashara ama watoa huduma kama wangapi?
Ndio. Tulikuwa mwanzoni tumekisia 75, lakini mpaka sasa hivi tunahesabia kama 55 hivi kutoka Ghana.
Oh.
Yeah, na ni kuanzia kampuni kubwa mpaka wadogo wadogo.
Ndogo.
Mm-hmm.
Ndio.
Sisi wa Tanzania tutegemee nini kutoka Ghana? Kutakuwa kuna vitu gani yani?
Yani mimi nikiwaambia napigia debe watu wangu wa Ghana ni
Eh.
Eh,
kwamba mimi ningependa mfike mjionee wenyewe, kwa sababu kuna bidhaa ambazo kimsingi hapa tunazipenda sana, mathalan vitenge na vitu hivyo hivyo, vitu vya kawaida, lakini kwenye upande wa kwenda juu zaidi kuna sehemu za ambako kuna uwezekano wa kufanya ubia, mambo ya teknolojia,
mm, mm,
Mm.
mambo ya huduma, utalii na vitu kama kawaida, kwa sababu sisi historia yetu tofauti kidogo na wenzetu na vivutio tulivyonavyo sisi vya kiutalii ni tofauti.
Mm. Yes.
mm,
Mm.
Wao wenzetu wanavyo vitu vya kihistoria ambavyo vinakwenda nyuma sana, sisi tuna mbuga za wanyama na vitu fulani. Kwa hiyo tukiweza kuleta mathalan wafanyabiashara katika nyanja hizo, basi kunaweza kukatokea mashirikiano. Kitu kingine kikubwa sana ambacho nyinyi ndio fani yenu, creative industry
mm,
Mm.
mm,
na digital products ambazo ndio sehemu yenu.
oh,
Hivi ni vitu ambavyo kutokana na mifumo iliyoko sasa hivi havina urasimu mkubwa sana wala havitegemei sana miundo ya kusafirisha, kwa sababu vyote vinapita kwenye ni digital streams na nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivi ambavyo yani kwa wepesi wasanii, watu ambao ni creatives, watu ambao wana products ambazo zinaweza kuwa transferred kwenye digital medium na nini, hao ni watu ambao wataweza kufaidika na maonyesho haya.
mm,
Na hata kama mtu mathalan umefika ukakuta hamna kile ulichokuwa unategemea, unaacha maoni yako, contacts zako, alafu zile zinazotoka hapa zinakwenda kule kwenye taasisi zote zinazohusika na biashara na uwekezaji, kama ilivyo hapa TanTrade, GIP, nani, Investment Promotion Center,
mm, mm.
Mm.
kadhalika kadhalika, ili kuweza kutengeneza mazingira ya kuweza kufanya ubia hata kati ya mataifa, kampuni za kwenye mataifa haya tofauti.
Okay.
Ndio.
Na what about us wa Tanzania waliojitokeza kushiriki?
Watanzania mpaka sasa hivi wamejitokeza kama taasisi na watu 28 ambao wako pale, na tunategemea kwamba huenda wakaongezeka baada ya kuona, na si lazima wawe watu wanaokuja ku express, ku showcase vitu vyao, lakini ni watu ambao wanakuja ku establish contacts na relations, ambacho ndio kitu kikubwa sana.
Mm. Kuonesha. Mm. Mahusiano.
Mahusiano ndio kitu kikubwa sana.
Mm-hmm.
Yeah.
Kigezo cha kushiriki
Hakuna kiwango cha kiingilio, hakuna chochote, miguu yako na muda wako
Mm.
Mm.
na nia yako ya kujaribu kuangalia fursa tofauti.
Kwa kesho ndio tarehe 24. Naanza saa ngapi mpaka saa ngapi?
Kesho ufunguzi rasmi kati ya saa 4 mpaka saa 6. Baada ya hapo maonyesho yanaendelea
Maonyesho yanaendelea.
Saa 4 asubuhi.
saa 4 mpaka saa 6 asubuhi, hapo ndio mpaka jioni, ni pale
Na kuisha saa ngapi? Mpaka jioni.
Okay.
Mlimani City Conference Center. Yeah.
Let's change frequency sasa.
Mimi natamani kujua wafanyabiashara wetu mnawalindaje kwenda kwenye soko la Ghana, sababu hawa ni Wagana wanakuja kwetu na uchumi wao ni mkubwa sana ukilinganisha na wa kwetu.
Ndio. Ndio, yeah. Sawa sawa.
Hata wafanyabiashara wao wameweza kusimama vizuri.
Ndio, sawa sawa.
Sasa tunawalindaje wa kwetu?
Sasa hapo ndio katika vitu ambavyo vya msingi sana kuangalia katika haya mahusiano ni kwamba this is not a zero sum game.
Mm. Mm.
Mm.
Kuna vitu ambavyo wenzetu hawana.
Kabisa.
Mathalan niseme kule West Africa nzima hakuna sehemu ya nyanda za juu. Kwa hiyo kuna mazao kama chai, vitu gani hakuna
Mm.
Hawana.
kule.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo kwa mfano kwa mtu ambaye ni mjasiriamali au mfanyabiashara, ukikaa ukaangalia, mimi nitakupa mfano wa kitu kingine ambacho niliona wenzetu kule, soko la nyama si zuri mathalan.
Mm. Mm.
Sisi nyama ng'ombe huku
Tuna nyama nyingi.
Mbuzi wa kutosha.
Nyerere, lakini
Hatujatap vizuri soko.
hatujalitap vizuri hilo soko.
Mm. Mm.
Sasa ukichanganya hivyo vitu, sasa hivi unaweza kuviona kwamba hivi vitu mbona vigumu, lakini vitu vyovyote vinaanza padogo
Mm.
Kwenda.
vinakuwa.
Kuwa, yes.
Exactly.
Mm.
Mimi binafsi nilikuwa naweza nikasema mimi nilikuwa Mtanzania wa kwanza kujaribu kuuza chai Ghana. Chai yetu kwa kweli niwaambieni ukweli ni ya quality ya juu sana, lakini tabia wenzetu ya matumizi yao ya chai ni tofauti kidogo na sisi.
Inapendwa
Kwa hiyo kuna vitu vya kuunderstand soko lao na kuanza na products ambazo wamezizoea, alafu kuingiza products mpya.
zetu.
Lakini kila nafasi inayotokea.
Mm.
Kitu kingine kweli, kabla sijasahau kusema, kule kuna soko la jumuiya ya ECOWAS ambalo ukubwa wake ni kama mara 4 au 5 ya East African Community.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Yes, in terms of purchasing power.
Mm.
Na ukiwa na mwenyeji kama Ghana, mathalan ukiwa na mbia wako ambao yuko Ghana, umefunguliwa milango ya kuingia kwenye soko hilo kubwa pasipokuwa na ushuru na vikwazo vingine kama mtu unaotoka huku East Africa.
Mm.
Kwa hiyo kuna fursa ambazo ziko, lakini zinahitaji research, zinahitaji yani sio za kustukizia.
Mm. Unahitaji muda, uwekezaji.
Zinahitaji muda na utafiti kabla hujaingia, lakini ukiingia na kuhakikishia kule, kwa sababu kitu tunachokifahamu kule, sekta ya kilimo kwetu sisi iko, nadhani iko kwenye vitu hasa vya ulaji wa chakula tuko juu zaidi ya
Mm. Mm. Juu.
Sisi tuko vizuri eh?
wenzetu. Yeah, lakini uzalishaji wetu ndio sio wa uhakika na vile vile viwango.
Mm.
Lakini tukiweza kupandisha viwango kabisa, tukiwa na masoko ya uhakika na viwango vya uzalishaji, wenzetu wana import mchele mwingi sana,
Tukiwa na masoko.
Mm.
wameanzisha programs kabambe za kuzalisha mchele wenyewe. Sasa unaona zote hizo ni fursa ambazo
Mm.
Mm.
ukiingia na ukiwa na maono, ni vitu ambavyo unavianza kidogo lakini vinakuwa.
Okay.
Ndio.
Let's talk to Mr. David. Divine.
Divine.
Yes.
Divine Kutocha.
Yes.
Welcome to Tanzania.
Thank you. Thank you.
It's your first time or have you been here before?
Actually, my first time. My first time here, and I already love this country.
Really?
Yeah.
What makes you love it?
I think so far the people I've met are so friendly, and you always say karibu,
Mm-hmm. Uh-huh. Karibu.
Mm.
karibu, and I have to respond asante.
Mm.
I see that often, and I think the vibe is there.
Okay.
I think the people are welcoming. I had the opportunity to go through town just some few days, and I think you have great potential here.
Mm. Okay.
Mm.
Okay.
Yeah.
Have you been to places, hang out?
So I'm planning that when the whole event is over. Yeah. So yeah, I'm looking at the Zanzibar.
Okay. Zanzibar.
Yeah.
Okay. How did you find what is so interesting here? What did you find interesting?
Well, my understanding is that Dar es Salaam is one of your commercial towns, and where we are lodging is mostly close to your ports,
Mm.
Mm-hmm.
and a lot of activities running there, a lot of trading things happening there.
Mm.
So it makes the place look quite busy for me. And yeah.
Mm. Okay. What are you looking forward to gain this expo?
Right. For Ghana, this expo started from a whole process. For us, we view this AFTA, and I'm sure Honorable spoke much about that, even though he was saying that in Swahili, but I could get what he's trying to say.
Mm, yes. Mm.
For us, we see AFTA as a very, very big opportunity for us as a country to expand, provide jobs to our youth, increase our intra-African trade, especially export.
Mm.
So, and we are also the host of the AFTA Secretariat. The whole AFTA Secretariat is hosted in Ghana.
Mm. Mm.
So we are more like the trading hub for Africa. And so if AFTA is going to work, Ghana has to take the lead.
Okay.
Mm.
Mm-hmm.
So we started with a project Called the Market Expansion Project. What essentially that does is that we identify some companies to prepare them to take advantage of the AfCFTA. So we looked at three categories of people: those who were doing export outside Africa. So we want to convince them to take advantage of AfCFTA and do trade in Africa. Those who were doing trade to Africa, but they were just doing our neighboring countries like Nigeria, Ivory Coast, and the like, but they are not going into the East African market, the Central African market. So how can we help them to go to these places? Then the third category is those who do not have any export experience at all, but we realize that they have strong market presence and we just have to provide them some little support and then they move on. So we've identified this category of companies.
Okay, we'll be right back.
Right.
We'll be right back soon.
TikTok. Ticking.
Hii bado
hauijui. Mchakarikaji Smart imeletwa kwenu na Interchick.
Haya, twende sasa mwanangu kalale, eh? Kesho shule.
Mama, kuku alikuwa mtamu.
Nafurahi kama umeenjoy.
Kwani mama, kuku anatokaga wapi?
Mwanangu, huyu kuku ametoka Interchick.
Na yule wa ile siku nyingine?
Interchick.
Na yule tulimla kwa bibi?
Interchick.
Na yule tulikula kwenye harusi?
Kuku ni Interchick.
Kwa hiyo mama, hata kuku mwingine atatoka Interchick.
Haswa.
Kwa miaka zaidi ya 35, Interchick tumekuwa tukiwapatia Watanzania kuku wenye afya na ladha bora. Tembelea Interchick Cook Shop, Supermarket au Mini Supermarket ujipatie kuku wako leo. Kutoka shambani mpaka mezani, kuku ni Interchick, kipenzi cha Watanzania.
20,000 tu namiliki simu kisha nalipa mdogo mdogo 850 kwa siku. Nikipata mzuka utanikuta YouTube na Google na picha na wana na enjoy. Ngoja nini wanangu, mnangoja nini? Kwa shilingi 850 tu miliki simu janja. Mdogo mdogo nalipa mdogo mdogo. Itel special nalipa mdogo mdogo. Mdogo mdogo nalipa mdogo mdogo. Itel special nalipa mdogo mdogo.
Ndio, miliki simu janja kutoka Vodacom na ulipe mdogo mdogo. Huu ndio mkopo nafuu wa simu kuliko yote kwa sasa. Kwa kianzio cha shilingi 20,000 tu unaweza kumiliki simu janja iitwayo Itel Special, kisha ukalipia shilingi 850 tu kwa siku, huku ukijiachia na MB 100, dakika 10 na SMS 10 daily. Miliki simu na lipa mdogo mdogo. Jiunge na mtandao Super, kisha bonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli, kisha 5, halafu bonyeza mkopo wa simu. Vodacom, pamoja tunaweza.
Furahia homa ya AFCON kwa mechi zote kupitia TVE. Chama letu la Taifa Stars linapambana kuhakikisha tunavuna pointi 3. Hii ni do or die. Game ya tatu ya kufunga makundi inaenda kupigwa kati ya Taifa Stars na Congo DRC. Watake wasitake, lazima kieleweke. Tarehe 24 Januari saa 5 usiku tutaangalia mechi hii pamoja tukiwa na wachambuzi wa TVE. Tunakutana Tabata Mwananchi pale Mikdad Arena, ambapo mechi utaitazama moja kwa moja TVE channel namba 295 kupitia DStv. Hakikisha unalipia DStv ili kufaidi mechi zilizobaki za AFCON. Hii haina mwenyewe, wote mnakaribishwa.
Januari ndio hiyo. Stresi zote tupa kule, kisha tujienjoy. JM Marketing Experts Limited kwa kushirikiana na Mpoki Empire inakuletea comedy show ya kihistoria yenye ma legend kwenye hizi kazi. Tanzania inacheka. Dar es Salaam itatawaliwa na kicheko kutoka kwa Mwarabu wa Dubai, Mpoki kwenye stage. Yeye pamoja na surprise nyingine kibao siku ya tarehe 27 Januari 2024. Tunakutana Oasis Club and Village kuanzia saa 12 jioni mpaka mbavu zako ziseme bao. Tiketi ni shilingi 500,000 kwa VVIP 1, watu watano shilingi 300,000 VVIP 2, watu watatu. Kisha regular ni shilingi 100,000, 50,000 na 20,000. Piga simu namba 0750 566 946. Tanzania inacheka. Hii ndiyo show kubwa ya kihistoria. Usikose.
Mswahili, hii inakuhusu.
Ni Wakati wako wa kuondoka na 500,000 kila mechi kwenye msimu huu wa AFCON, huku ukiingia moja kwa moja kwenye Mswahili Jackpot ili siku ya fainali uondoke na milioni 10. Ni rahisi. Kama unatumia Tigo na Vodacom, tuma 1000 yako kwenda namba ya kampuni 929296, kumbukumbu namba weka 555 au neno TVE, namba yako ya siri kukamilisha muamala. Kama unatumia Airtel, ingia kwenye menyu yako ya malipo, ingia namba 5, lipia bill, namba 6, gaming na betting, nenda namba 1, betting, ingia namba 41, weka kiasi shilingi 1000 ikifuatiwa na kumbukumbu namba 555 au neno TVE, namba ya siri, thibitisha muamala wako. Cheza mara nyingi zaidi ujiongezee nafasi ya kushinda.
Hairuhusiwi kucheza kwa walio chini ya miaka 18. Cheza kistaarabu.
Happy Hour. Happy Hour. Hii ni Happy Hour.
Happy Hour inaletwa kwako na NMB Bank.
Weka, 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 tumia pesa, bahatika ushinde. Master Bata, weka, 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 tumia pesa, pata halipoi. Weka pesa upate mara mbili. Master Bata, bata halipoi. Tumia pesa ushinde kila wiki na kila mwezi, pata halipoi.
Yeah. Jaribu bahati, ukiweka laki unapata laki hadi milioni 5 unashinda kila mwezi. Umeona wapi? Tumia Mastercard unalipa kwa kiwara kufanya miamala. Pesa jikuta South au Kendwa pata ulikula Mbagala.
Weka, tumia na ushinde. Weka pesa katika akaunti yako ya NMB kuanzia 100,000 kwa nafasi ya kujishindia kiasi sawa na ulichoweka, na kukua halipoi kila unapotumia NMB Mastercard kwa kuchanja, kugusa miamala mtandaoni na kuscan QR. Una nafasi ya kujishindia pesa taslimu, trip ya Kendwa Rocks na utalii siku 5 Cape Town.
NMB Bank, karibu yako.
Homa ya AFCON ndani ya TVE. Ndani ya TVE. Live TVE channel namba 295 kupitia DSTV.
Mimi naitwa Songoro Mnyonge, ni mstahiki meya wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Ninapenda kusikiliza jioni ya leo Lina Marius, Poki, Roman Sheima, Twalib Mua na Veronica Frank. Na wewe sikiliza kama ninavyosikiliza mimi.
Karibu kwenye jioni ya leo.
Alright, ni saa 11 na dakika 50, saa 12. Oh.
Yeah, 12 dakika 51.
12 na dakika 51, tunakaribia kumaliza show ya leo. Ila nikwambie bata la kila mwaka kwa udhamini wa NMB Mastercard linaendelea ukiwa ni msimu wa 5. Kama tunavyojua bado safari ya Cape Town hawajaenda watu.
Yes.
Ipo safari ya Kendwa Zanzibar ipo, lakini mamilioni ya pesa pia bado yapo. Unachotakiwa kufanya ni kuweka pesa kwenye akaunti yako ya NMB, na unapoweka pesa utumie, sio utumie kwa kuitoa, utumie kwa kutumia NMB Mastercard. Yaani tunatembea cashless. Unatoa kadi, unapofanya malipo, kama umekula chakula kwenye restaurant, kama umeenda movie, kama umeenda kufanya shopping, umeenda kinyozi, umeenda popote, hata kama ni kununua mchele, sukari, wewe toa kadi yako ya NMB Mastercard uweze kutoa pesa kwa mfumo huo. Ndio utaingia katika draw ya zawadi nyingi sana katika msimu huu wa Master Bata Halipoi na NMB Mastercard. Jioni ya leo tuna wageni kama nilivyokujulisha, kutoka Ghana Expo, na wametoka nchi ya Ghana, kutoka serikali ya Ghana kwa kushirikiana na serikali yetu hapa Tanzania, Wizara ya Viwanda na Biashara, jinsi gani Ghana na Tanzania tunaweza kufanya biashara. Sisi tukaenda Ghana. I know a lot of people who are going to Ghana to buy shea butter.
Right.
Shea butter for cosmetics.
Yes.
So we are going to have many shea butter here.
Yes. So we'll be having a lot of people cutting across the various sectors. Cosmetics will be there. We'll be having people from the agro processing, cocoa processing. We'll be having people from IT, finance, services.
What about jollof rice?
Yeah, so you'll be seeing people from that.
They will be cooking.
Yeah, there'll be that as well. There'll also be textiles.
Jollof rice is a kind of food.
Kama pilau bongo.
It's like a pilau.
Pilau sio
Ni pilau.
Right.
Lakini na nyanya nyingi zaidi.
Jollof food.
Inatiwa sana spices na nyanya
Nyanya
Yeah.
Na
na
Ndio sio
pilipili.
pilipili.
pilau sasa.
na pilipili nyingi,
Lakini pilau hilo kwa muonekano kama pilau.
Nyanya nyingi, pilau na nyanya.
ila lenyewe jekundu jekundu. Ehe.
Right. So you'll be seeing textiles, craft. So textiles, you'll be seeing the kente and all of that. You'll be seeing the craft thing as well. And one unique thing also is that you'll be seeing the display of culture, because the Ghana Culture Forum will also be around. So a whole day has been dedicated mainly for the creatives, as Honorable rightly put it. So Saturday is for that. And the whole idea is we call it a market entry expedition. We're trying to expose our businesses that we've prepared to some of these countries or these markets. The last year we were in Kenya and it was a success. And we noticed that, I mean, non-traditional exports, like what you are saying, do well in the East African market. So we decided to consolidate. In fact, I know your population is 2 times Ghana's population.
Yes.
So we want to give our people the opportunity to explore. And it's not just to come and say we are having a fair to come and sell. We are also looking for business B2B networking sessions. So by the time we finish from here, we should be able to see how people can, I mean, relate within the value chains. So either somebody is exporting a raw product from Ghana to come and produce a finished one here, or a Ghanaian who produces something, extracts something from here to add value to what he or she has been producing in here.
From here.
That's the kind of relationship AfCFTA want to create, more especially by removing the tariff barriers and then non-tariff barriers as well along. And one unique thing also the AfCFTA also adds is the easy mode of payments. So we have the Pan-African Payment and Settlement System. So it allows that somebody from Tanzania is buying something from Ghana, you should, I mean, buy the thing, pay in Tanzanian shilling, and then I'll receive it in Ghana cedi immediately.
Okay.
So this kind of thing is what is very important. We also having side events. It's important to also have discussions with the institutions here. So we have our customs, Ghana Custom also around. Let's have that discussion with your custom. We also have our Ghana Standards Authority around. Let them have that discussion with you so that by the time we are done, if we are successful in getting businesses from here, it should be easy for them to be able to move their goods here, get businesses done here without any hindrance. And we also have your companies also coming. Tanzanian exhibitors are also coming. That is to show that collaboration that we also network with them and all of that, yes.
So you think trading business outside Ghana, maybe from Tanzania, you think it will be profitable for Ghana people and Tanzania people?
Why not? Yeah. Yes. I mean, no country has ever developed in a closed economy. You have to be open. There is a need for you to, I mean, practice what we call open economy. Ghana cannot be selling to just 30 million. The competition is high. If your product, probably your product is not doing well in Ghana, it could be doing well somewhere else. In fact, let me give you a typical example. When we were coming to Kenya, there was a product, I mean, called Dawa Dawa. I don't know how you call it here.
Dawa dawa.
Yes, it's a very, no, from Ghana.
From Kenya.
From Ghana.
From Ghana, dawa dawa.
We brought it, we brought the person here to Kenya.
Let me.
We thought it was, because in Ghana, for Ghana, that is a very, very
Mwarobaini.
Come.
common
Common.
Dawa dawa.
thing. So we were like, should we take you along or not? But we were just like, okay, let's just try. We came to Kenya, Nairobi, and it was one of the fastest selling. By the time we went back, the person was shipping a 40-footer container of that.
Dawa dawa.
Yes. And it's spices. In fact, they used it for something else that we don't use it for. So it became clear that products that you think in Ghana are normal.
Okay.
Dawa dawa is a spice.
Yes.
Yeah.
If you think it's not, if you think it's normal in Ghana, in other countries, it is more profitable there.
I find it is. But you know dawa dawa is Swahili name, huh?
Yeah, dawa dawa it is a Swahili.
Oh, really? You see?
Yes.
Yeah, dawa in Swahili means medicine.
Wow. Yes, that's how we call it.
Yeah.
So it's produced in the northern part of Ghana. So yeah. So I would say that Tanzania is going to be a very good opportunity, not only for Ghana.
Mm.
Look at it from the other side as well.
Yeah.
Yes, so yes, the products will do well here, and we think we'll make a lot of money from here as well.
Okay. So let's see this on tomorrow.
Tomorrow. Yeah.
Yes, so we
Starts tomorrow.
Starting tomorrow till Sunday, 5
want to see everybody there.
At Mlimani City.
days.
5.
Yeah.
5 days, huh?
We'll be there.
I'm gonna be there personally.
Yeah, we want you to come around. I mean, in your numbers, we want to see that love from Tanzania. Come and see what we have. You also show us what you also have.
Mm.
And also to network.
Exactly.
Absolutely.
Yes, that is
Very, very important.
Yeah, that's the most important thing.
more important.
Yeah.
Yeah.
No.
And it's not, I always say that this expedition is not necessarily because we want to sell the things we are bringing there.
Mm-hmm.
The things we've brought are just how many kilos. I mean, they are not a lot. We're looking for business.
But do you think we can create that free trade area for we Africans?
Yes, why not? I mean, if you look at other continents, they are doing 60% intracontinental trade.
Mm.
Yeah.
Mm.
Ghana, we are doing just about 20%.
Mm.
I say Ghana, Africa, we are doing just about 20%. Do you know what that means? What it means is that 80% of all the trading things we do goes to the West, goes outside Africa.
Yes.
That is why two outside countries will be fighting, and we in Africa, we are complaining.
Mm. Mm.
When in actual fact, about 70% of the natural resources of this whole world are here.
In Africa.
See you tomorrow.
Okay.
Mlimani City.
Ghana Expo.
Ghana Expo, Dawa Dawa.
Dawa, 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 dawa.
Happy Hour imeletwa kwako na NMB Bank.
Weka, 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 tumia pesa, bahatika ushindi. Master Bata, weka, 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 tumia pesa, pata halipoi. Weka pesa, pata mara mbili. Bata, bata, bata halipoi. Tumia pesa, ushinde kila wiki na kila mwezi, pata halipoi.
Yeah. Jaribu bahati, ukiweka laki unapata laki hadi milioni 5 unashinda kila mwezi. Umeona wapi? Tumia Mastercard unalipa kwa kiwara kufanya miamala. Pesa jikuta South ya ukendwa fata ulikula Mbagala.
Weka, tumia na ushinde. Weka pesa katika akaunti yako ya NMB kuanzia 100,000 kwa nafasi ya kujishindia kiasi sawa na ulichoweka na kukua halipoi kila unapotumia NMB Mastercard kwa kuchanja, kugusa miamala mtandaoni na kuscan QR. Una nafasi ya kujishindia pesa taslimu, trip ya Kendwa Rocks na utalii siku 5 Cape Town.
NMB Bank, karibu yako.
Wakati wa kushuhudia mastaa wa Afrika umefika. Mataifa 24 ya Afrika yanakutana nchini Ivory Coast. Hapa Mbwana Samatta, Sadio Mane na kule Mohamed Salah. Mitanange yote hii itarushwa live ndani ya TVE channel namba 295 kwenye kingamuzi cha DStv. Mswahili tamka wa burudani. Hii ni homa ya AFCON. Tulikutaka ujitume, ukafanya hivyo. Tulikusihi kuwa unaweza, hukufa moyo, ukapata nafasi ya kuwaonesha. Tukaja na kufurahi pamoja. Ushindi mmoja, tukakupa code, chukua code, wanyooshe na mwaka huu.
Hii hauijui. Habari mpya kwa mwaka 2024 ni kucheka nazo.
Cheka nazo.
Safari ya maokotolization inaanza now now. Wakikuuliza kwa shingapi, basi we waambie kwa shinbuku tu. Kila siku wale wenye buku zao wanachekelea fedha taslim kwenye simu zao. Shiriki kwenye draw za kila siku kupitia hapa.